Ni siku nzuri ambayo Mungu ametupa, tuko mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kiti kizuri kilicho mbele ukae. Tuko mikononi mwa mfinyanzi. Kama mtu yuko uweponi, mwache hapo chini, kwa sababu yuko mikononi mwa mfinyanzi. Mfinyanzi anamfinyanga. Endelea kububujika, mtu wa Mungu. Wakati nafundisha, natamani unisikilize ukiwa rohoni. Amina. Nisikilize ukiwa rohoni, maana leo ni siku ya tofauti sana. Kuna mtu wakati bado unaendelea kufundisha, Mungu atakuwa anatoa vitu ndani yako. Mungu atakuwa anakuhudumia. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Somo hili ni somo la kiroho. Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa wakamwabudu katika roho na katika kweli. Kabla hatujaanza neno, Mungu ananiambia kuna muujiza wa mtu upo karibu, usikate tamaa. Muujiza wa mtu upo karibu, usikate tamaa. Kuna mtu breakthrough yake imebakiza one step, just one step. Mungu ananiambia nimwambie asikate tamaa. Upo sasa hizi katika kipindi ambacho wakati breakthrough inakaribia kuna kuchoka kwingi. Nataka nikwambie usichoke, bado kidogo sana. Sikupanga kulisema hili, nalisikia Roho Mtakatifu ananiambia upenyo wa mtu umekaribia. Upenyo wako umekaribia. Dedication in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Debora, utanisomea? Kamata maiki haraka. Nakupa nafasi ya kuwa rohoni sana wakati somo linaendelea. Mungu yuko mahali hapa. Ninaona bawa la malaika, naliona bawa la malaika kulia kwangu linapepea. Rima sakarabashetelebosika. Mungu wa Israeli, nakushukuru kwa uaminifu wako. Ninaachilia nguvu yako na hiyo funguo sasa. Ninaachilia nguvu yako na hiyo funguo. Ninakuona ukifungua watu wako. Ninaona uwepo wako. Ninaona funguo ya dhahabu imedondoka katikati. Mungu ananiambia kuna watu ninawajaza nguvu. Kabla ya hilo neno, kuna watu wamepungukiwa nguvu. Yes. Speaking fire tongues. Rakokokosika ramashatarabasiki kikiki rikasika ramasika rikasika. Ninaona ubavu wa kulia kama si wa kushoto, alafu unapanga linachomolewa taratibu. Mungu ananiambia huyo ni malaika, huyo ni malaika wangu wa vita, na yuko hapa kwa ajili ya kupigania watoto wangu. Vazi lake limeloa damu, vazi la huyo malaika limeloa damu. Mungu ananiambia watu wangu wanaonewa, watu wangu wanarudishwa nyuma, but not anymore. Yes. Yes. Riama sakarabashiti ribusaya. Rika shika rama sakaraba. Rika shaka rama. Rika sha. Rika shaka. Maji yametibuka. Maji yametibuka. Maji yametibuka. Maji yametibuka. Yes. Maji yametibuliwa. Maji yametibuliwa. Maji yametibuliwa. Maji yametibuka. Watakatifu, maji yametibuka. Ananiambia ramasika mandoroboshika ramasiki tikitiasa rikashata ramasiki riboshaya. Watu wawili wameonewa, wameonewa na nguvu za giza, wamecheleweshewa mambo yao, wametolewa sadaka kinyume na maisha yao, lakini Kristo ananiambia huyo malaika namuona amechomoa upanga na ni mkali kweli kweli. Mungu ananiambia ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Rika shata la masaka rama shete le mosaya. Ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Riwa ramashaka rabasia. Ramasiki riboshata rabasiki rimashata. Mkuu wa vita. Chukua hiyo maiki haraka. Je, yes. Shaka rabasi. Nasikia watu wanapiganiwa vita zao, vita zinapiganiwa. Yes. Hautaaibika. Yes. Great in battle, Jehovah is your name. Somo ni unyenyekevu. Rika mambo rubosika rabashata rabasikiri bushaya. Yesu ramashaka. Huyo malaika yupo bado.
Namuona yupo kulia kwangu anatembea. Naona malaika na upanga na ameufungua na uso wake umechukia. Namuona malaika na upanga ananiambia watu hawa hawawezi kuendelea kuibiwa, hawawezi kuendelea kuonewa. Kuna mtu anaonyeshwa uwezo wake wa kuona kimwili na kiroho. Macho yalikuwa yana shida ya sight, macho yalikuwa yana shida, macho yalikuwa yana shida, macho yaliyokuwa yana shida. Rimashakarabasikarama. Zaburi ya 138 mstari wa 6. Zaburi ya 138 mstari wa 6. Somo ni unyenyekevu. Toa Biblia na notebook, fungua na moyo wako. Somo ni unyenyekevu.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Zaburi sura ya 138 mstari wa 6. Ingawa Bwana yuko juu, mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna toka mbali.
Ingawa Bwana yuko juu, amjali mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu la leo ni la unyenyekevu. Kwenye vyombo wangapi mmeokoka hapo? Mmeokoka? Wote? Mnasikiliza somo eh? Mnaombaga na kufunga eh? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo ni unyenyekevu. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze leo katika kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu sio swala ambalo unalifanya kwa nje. Unyenyekevu unatokea ndani, alafu matokeo yake yanaonekana nje. Amina. Unyenyekevu ni kitu cha moyo wako. Moyo wako unaponyenyekea ni kitu ambacho kinakuwa ni connection kati ya moyo wako na moyo wa Mungu, na tabia ya uungu inajionyesha ndani ya tabia yako. Kwa hiyo leo tutauchambua unyenyekevu, na baada ya ibada hii tutaomba Mungu atupe mioyo ya unyenyekevu, kwa sababu kuna kitu anataka ukajifunze. Zaburi ya 138 mstari wa 6 inamaanisha ukiwa na kiburi haupingwi na shetani. Ukiwa na kiburi unapingwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kiburi hapingwi na shetani. Kitendo kwamba umekuwa na kiburi, Biblia inasema Mungu anamjali mnyenyekevu, alafu anampinga mwenye kiburi tokea mbali. Ukibeba kusudi la Mungu alafu una kiburi, utamlazimu Mungu akupinge na akuletee uadui mpaka unyenyekee. Na ukishanyenyekea ndio atalitimiza kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Somo ni unyenyekevu. Ukawa unayeandika hata kwenye simu nitakusaidia. Ukimaliza una share na watu kwenye mtandao, una share na watu. Amina. Yesu unawaambia kuna somo linaitwa unyenyekevu. Nisomee tafadhali.
Zaburi ya 51 mstari wa 17, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hata udharau.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika, roho iliyovunjika na kupondeka. E Mungu utaidharau. Mtakatifu, majibu ya maombi yako na maelekezo ya maisha yako yapo katika moyo ambao umejimimina, umevunjika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ipo hivi mtakatifu, tunaombaga. Naomba msomaji wangu, kama una polished English uingie kwenye Amplified Bible unisomee andiko hilo hilo. Mtakatifu, iko hivi, tukiwa tunaomba tunasemaga ninamimina moyo wangu mbele za Mungu. Uwezi ukamimina moyo ambao haujapondeka. Amina. Amina. Huwezi kumimina moyo ambao haujapondeka. Kwa hiyo ukisema ninajimimina mbele zako, angalia moyo wako umepondeka kwa kiasi gani. Lakini kama moyo haujapondeka, hauwezi kumiminika. Moyo ambao umejaa ugumu, moyo ambao umejaa kujitazama, moyo ambao unawaza mavazi yako, unawaza kesho, unawaza about you, you are full of yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa self-centeredness na Christ-centeredness. Self-centeredness, ukiambiwa piga magoti, unapangalia pale ambapo unataka kupiga magoti kama panapigika magoti. Self-centeredness, everything is about you. Kila kitu ni kukuhusu wewe. Lakini Christ-centeredness, hauangalii wewe umeazimia nini, unaangalia Mungu ameazimia nini kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu nisomee.
Psalms 51 verse 17.
Yes.
The sacrifice of God a broken spirit, a broken and contrite heart, O God, you will not despise.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika. Anasema a humble spirit. Bwana Yesu apewe sifa. A broken spirit maana yake ni moyo ambao ukifika mbele za Mungu haujitazami unataka wenyewe nini, ila Mungu anatazamia nini, ajenda ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na huo moyo wa namna hiyo, Biblia inasema Mungu hata udharau, Mungu hatapuzia maombi ya mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nenda Waebrania 11. Waebrania 11, alafu nitasoma maana ya unyenyekevu kwa yule ambaye anataka kuiandika. This is according to the Holy Spirit towards me. Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea ni hali ya kukubali kujishusha, sehemu ambayo ulikuwa na kila sababu ya kujiinua. Kunyenyekea ni hali ya kujishusha, sehemu ambayo ulikuwa na kila sababu ya kujiinua, kuweka wadhifa wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana ya kunyenyekea, pale ambapo wadhifa wako ulikuwa una kila hadhi ya kuketishwa juu, lakini wewe kwa kuwa unajua kabisa I am a humble spirit, I am a humble person, sikuweza kwa namna yangu mwenyewe, bali nimewezeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi unajishusha kana kwamba hauna kile. Paulo anasema kama ambao hatuna kitu, lakini tuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Paulo alikuwa na kila kitu, lakini ukimwangalia ni kama hana kitu. Leo tuna watu ambao we cannot call them home waje kutuombea kwa sababu they are not humble. Lakini Petro aliitwa nyumbani kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, aliitwa nyumbani kwa mtu akaenda kuomba na wokovu ukaingia kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Petro alimwombea mtu asiye na mfupa kwenye mkono, mkono ukapona. Mkono uliopoa. Huyo huyo Petro alimfufua Dorcas, na katika umaarufu wote huo hakuangalia umaarufu wake, he was a humble man. Mtakatifu ambaye una kusudi la Mungu ndani yako, lazima uwe mnyenyekevu. Lazima uwe na wakati ambao unajua kabisa si kwa nguvu zangu. Kuna kipindi Mungu anatuacha tufanye wenyewe kwa sababu tumeclaim sana kwamba ni kwa uwezo wetu, na ndiyo inaongoza kwenye kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Waebrania 11:24
Waebrania 11:24 nitasoma mpaka 27.
mpaka 27.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Amen.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyetazamia hayo malipo.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, umemaliza?
Bado. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahili kama amwonaye yeye asiyeonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Musa alipokuwa hai, Yesu hakuwepo. Amina. Lakini kuna sehemu hapo Kristo ametajwa. Ni kwa sababu gani? Ibrahimu alishawahi kuahidiwa katika yeye mataifa yatabarikiwa, lakini licha ya mataifa Mwokozi atatoka katika Israeli. Kwa hiyo Musa kwa kuheshimu ahadi ya Mungu kwa Ibrahim alikuwa anamtazamia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim kwa kumheshimu Mungu kupitia ahadi ambayo aliiweka juu ya Ibrahim, akasema akawa anajua kujishusha kwangu ni kwa wokovu wa wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utatakiwa kujishusha sio kwa ajili yako, kwa ajili ya waliokuwa nyuma yako. Kuna kipindi utatakiwa kujishusha ili sauti ya Mungu ipande ndani yako. Kuna watu sauti ya Mungu imekuwa ndogo sana kwenye masikio yako kwa sababu upo juu. Bwana Yesu asifiwe. You are self-centered, you are not Christ-centered. Na ndio maana unashindwa kumsikia Mungu vizuri. Nikwambie mtakatifu, Mungu mara ya kwanza kabisa kukuongelesha sauti yake inakuwaga juu, lakini unavyozidi kuwa na kiburi, unavyozidi kuwa na majivuno, sauti yake hupungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe unyenyekevu leo kwa jina la Yesu. Mungu akakupe unyenyekevu leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na rafiki yangu associate pastor siku moja kwenye duka la nguo Kariakoo. Tulivyoingia tu, yule muuza nguo akasema, huyu jamani pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu jamani pastor anaponiongelesha he's very humble. Akamnyoshea mzee kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako na mwenendo wako na unavyotembea inaweza kukutambulisha wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Petro alijulikana kwa mwendo wa miguu yake. Biblia ya Kiingereza inasema you have a Galilean accent. Watu walimsikia anaongea kama Wagalilaya, wakasema ngoja tujiridhishe zaidi, wakamwacha alipotembea, wakasema huu mwendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha mwisho wa somo kwamba tabia ya unyenyekevu ni tabia ya Yesu, na ukiwa nayo unaye Yesu. Na tabia ya kiburi ni tabia ya shetani. Mtakatifu, ukishaokoka mara ya kwanza unaanza kukiona kiburi chako. Ukikiona kiburi chako haimaanishi kwamba kipo, kimeanza kushughulikiwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishaanza kujijua kwamba nina kasoro, mimi ni mtu nisiyeshukaga. Ukishaanza kuona hiyo kasoro, maanake kuna nuru imeangaza, umeona wapi doa lilipo. Na hapo ndipo Mungu anaposhughulika na majivuno kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Yes, you can read the word mpaka majivuno yakaondoka. Amina. Unaweza kuomba, kiburi kinapandaga na kushuka. Amina. Na unyenyekevu pia unapanda na kushuka based na vile ambavyo unaandaliwa. Naeleweka mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Waebrania, Hesabu, fungua kitabu cha Hesabu sura ya 12. Nalipenda sana ili andiko katika maandiko mengi sana ya Biblia. Hesabu sura ya 12 mstari wa 3.
Hesabu 12 mstari wa 3, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi huyo Musa alikuwa mwanadamu mpole kuliko wanadamu wote. He was the most humble person. Upole, meekness na humbleness ni vitu viwili tofauti, lakini meekness ndio inazaa humbleness. Upole unaoitwa meekness ndio unaozaa humbleness. Na humbleness inachochea upole. Bwana Yesu asifiwe. Inachochea meekness. Kwa hiyo hizi tabia ndani ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu hufanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hizi tabia ukishaokoka, kuna namna Mungu anapunguza ghasia za mawazo yako na moyo wako. Ulikuwa una ghasia kichwani, ndio maana huwezi kutulia. Ulikuwa na ghasia moyoni, ndio maana huwezi kunyamaza. Lakini unapookoka kuna ghasia zinaondolewa kichwani, kuna vurugu zinaondoka moyoni, na zikiondoka, huu mwili ni mtumwa wa kinachoamuliwa ndani. Ghafla unasikia una utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajijua watakatifu ambao ilikuwa ikifika weekend unakuwa unaweweseka, si ndio? Huwezi kulala, huwezi, hata kama una hela ni bora ukashinde barabarani, ujipambe, upendeze vizuri, alafu utoke hivyo hivyo hata kama una hela. Lakini ghafla unapookoka kuna kitu Mungu anaondoa, anakuformat. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kufanyia formatting, akikiondoa kile kitu, unahisi utulivu, alafu unaanza kuona una deni katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona kwenye ufalme wa Mungu kuna kitu kimepungua ambacho mimi natakiwa nikijazie. Na ukiwa unakiwaza kukijazia, hauwazi kuwezekana, unawaza ni nini ndani yangu kitafanya pale pashindikane. Ndipo Mungu anapokutengenezea tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Formula ya Mungu iko hivyo watakatifu. Kama umekusudiwa kwenda juu sana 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 sana, unatakiwa kushushiwa msingi wako chini sana. Kwa hiyo kama unakusudiwa kusimama juu ya wote kabisa, Mungu anakuongoza kukuchimbia msingi wa chini sana. Bwana Yesu asifiwe. Naruhusiwa kutoa ushuhuda? Amina. Pungie mkono. Nilipotoka kuokoka, Mungu alinishirikisha jambo. Akaniambia nitakupa kazi ufanye kanisani na utakapoifanya ndio utathibitisha unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja kanisani tunajua Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatoka kuokoka, ukiambiwa utapata kazi kanisani, moyo wangu ukajua naenda kuhesabu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio kuhesabu sadaka, basi kukaa karibu sana na mchungaji. It's a very big church. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipofika kwenye ile kanisa nikasikia haja ya kwenda restroom. Nilipoingia Mungu akanishuhudia, akaniambia hii ndio ofisi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia hii ndio ofisi yako. Nikashtuka sana. Nikashtuka sana, nikamwangalia mtu anayefanya ile kazi ya kuosha mule, nikasema hapana, nikaondoka. Siku ya pili nilivyorudi nikamkuta, nikamuuliza mtumishi, vipi, nataka nijiunge, nikitegemea kwamba ataniambia procedure kwamba kajaze fomu, fanya hivi, fanya hivi. Nilivyomwambia mtumishi nataka tu tunaosha wote, akaniambia ah, asante Yesu.
Nilikuwa namwombea mtu aje anikaimu hii kazi kwa sababu nimepata kazi. Na nakwambia mdogo wangu, ukifanya hii kazi utapata kazi zingine. Akatua pale pale ule mfagio, nikakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nikakimbia, ikanichukua kama wiki 2 kukubali kwamba Mungu ameniita kuwa mwosha choo kanisani. Mtakatifu iko hivi, unaweza ukawa umekaa kwenye hichi kiti, wewe ni great prophet wa baadaye, lakini unapoitwa kwanza huwezi ukaanza na greatness yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeitwa kuwa kiongozi mkubwa sana serikalini, lakini unapofika mara ya kwanza serikalini utakuwa mbeba faili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeitwa kuwa mmiliki shule mkubwa sana, lakini kazi yako ya kwanza inaweza kuwa kufungua geti la shule. Mungu anawaandaa watu wake katika darasa linaitwa unyenyekevu, na ada ya hilo darasa inaitwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kushuhudia haya maana kila mtu atapewa assignment yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusitoke hapa wote tukaenda kubanana chooni. Kila mtu ana assignment yake. Nilipofundisha hili somo mara ya kwanza, vijana ambao niliwafundisha kesho yake nikakuta wanapishana chooni. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza kuona hivyo, maana kuna wengine nimewatajia majina ya baba zao, nimetajia majina ya mama, wanasema kwa jicho hilo limepatikana na kule chooni, basi na sisi tunaenda. Wote wakaenda kuosha choo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atapewa assignment yake, lakini greatness assignment yake ya kwanza ni meekness na humbleness. Greatness, ili uwe mtu mkuu lazima Mungu akushushe kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo sikutegemea kushika na mkono, lakini kuna siku nilijikuta nashika nikiwa chooni. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ananiambia unataka kuwa great kama fulani. Unajua yeye alisoma hili somo pia, alisoma hili darasa, aliosha naye alishika mavi. Bwana Yesu apewe sifa. You have to do it. Bwana Yesu asifiwe. Nikanawa ule mkono nikatamani nikuukata. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, nikatamani kuukata na Yesu apewe sifa. Kwa nikaangalia ule mkono na nikamwambia Mungu umenionea. Mungu akaniambia sio uonevu, lazima kama unataka kuinuliwa unyenyekezwe. Mwambie Mungu akuingize katika darasa ambalo atakusaidia kulilipia ada. Bwana Yesu apewe sifa. Ada ni uvumilivu, na uvumilivu hautoki kwa Mungu, atakuwa anauchipusha ndani yako. Watakatifu, ndani yetu kuna vitu ambavyo Mungu amevificha na utashangaa unaviomba, kumbe vilishawahi kuwepo enzi na enzi, lakini akikupitisha darasani havitoi mbinguni, anafunua ndani yako, unaona kumbe hapa nimeweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kukutana na majaribu matatu siku moja mpaka ile siku ukashindwa kuielewa, badala kupitia mlangoni ukajua funguo umezipoteza, akakurusha ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukaruka ukuta kwa sababu gani? Sio kama funguo ulishindwa kuipata. Mungu alitaka kukuonyesha kwamba you must be humble, ninaweza kukufanya ukapita popote. Bwana Yesu asifiwe. Swala sio kupoteza ile funguo. Amina. Swala sio kukamatwa pale barabarani. Mungu alitaka ujishushe. Kuna watu alitaka uonge nao katika kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko hapa unataka kujua formula ya kuwa celebrated ni kuwa rejected sometimes. Bwana Yesu asifiwe. If you are preparing to be celebrated, you must prepare to be rejected. Bwana Yesu apewe sifa. Mpo hapa na kuna watu Mungu amewaacha kwenye madarasa fulani, muone rangi za kweli za waliowazunguka. Amina. Kuna siku naongea hili somo ni la kinabii. Kuna siku utakaa kwenye nafasi alafu watu watakutafuta, watasema bwana tutafutane bwana. Swala litakaloingia moyoni mwako sio kinyongo, lakini unajua swala hapa sio kutafutana, swala ni position niliyokaa. Position niliyokaa ndo imezaa neno tutafutane. Kuna siku nilikuwa kwenye vumbi, hakuna mtu alisema tutafutane. Amina. Hakuna mtu alisema bwana tutafutane tu, tunaalikana tu, tuna party za mara kwa mara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna sehemu Mungu anakupitisha hilo darasa la isolation. Hiyo isolation chamber ni kwa sababu anataka kutengeneza intimacy na wewe, anataka aone ndani yako na wewe ukaone ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo intimacy ambayo unaichochea sasa hizi, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka kuokoka kinachotokea ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaumba aina ya tabia yake ndani yako. Kwa hiyo anapoumba tabia yake ndani yako, unakuwa unamuomba na unafunga na unasoma neno without expecting anything. Muogope mtu ambaye anaomba na kufunga na kusoma neno ili afanye huduma. Huyo hata kanisani kwake usiende kusali. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasali kwa mtu ambaye ana mahusiano na Mungu, anakuhudumia, sio kwa sababu he is a preacher. Nisikilize, tuna makanisa mengi watu wanahudumu madhabahuni because they are preachers. Ogopa hilo kanisa na usisali hapo. Abudu na sali kwa mtu ambaye anahubiri because he is a son of God.
Na usimtumikie Mungu ukiwa na expectation. Humbleness ndo inaanza hapo. Mtumikie Mungu ukiwa unasema ninatengeneza formation ya Kristo ndani yangu. Lakini ukitumika, Bwana Yesu asifiwe. Niliwafundisha nikamwambia, you can fake power, you cannot fake presence. Tofauti ya mtu ambaye anasoma ili aje kukuhadisia ni kwamba yeye anaweza akaleta power katikati yako, lakini hawezi kuleta presence. Power ikiwepo manake nini? Nguvu inaachiliwa, lakini ibada ikiisha is as if nothing was happening. Hakuna kitu kilikuwa kinatokea. Lakini uwepo ukiachiliwa, kuna njia unasikia ina vibaka, lakini kuna hali unajisikia ukitoka ibadani unasema naweza nikapita pale na wasinifanye kitu. Kuna boldness ndani yako ya kumface yoyote. Unaweza kustand any trials kwa sababu you are carrying somewhere the presence of God, alafu unaenda. Bwana Yesu asifiwe. The presence is carried by sons, sio preachers. Presence inabebwa na sonship. Watoto wa Mungu ndio wanabeba presence, uwepo wa Mungu. Mtakatifu, ukifunga, ukimaliza funga yako, kuna aina fulani ya joto ulisikie, ujue kwamba kuna kitu kimebadilika. Kuna mwingine ameongezeka, siko peke yangu. Huwezi hata kutukana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kutuma aina fulani ya message kwa sababu you feel the presence of God. I feel very sorry kwa sababu tuna makanisa ambayo preachers are preaching because they learn theology. Kwa sababu tu wamesoma theolojia, sio kwa sababu they have God inside. Ukiwa na Mungu ndani yako unaweza kusimama ndani ya watu ukawa unasema tu neno moja, watu wanapokea. Unasema neno hilo hilo, watu wanapokea, na uwepo unaachiliwa wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi na watumishi ambao akiwa anaandaa somo anaingiza humo neno la Kigiriki, anaingiza na Kiitaliano, anaingiza na kile kilugha ambacho Yesu alikuwa anaongea mara chache kinaitwa Aramaic. Dhumuni ni kuwatisha waumini. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kidogo nikiingiza neno la Kiebrania, ukiingiza hivi, ukiingiza hivi, ukikaa sawa, ukipiga hivi, waumini kwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema anamuona mwenye kiburi toka mbali na kumpinga. Amina. Paulo anasema injili yake haikujaa maneno ya hekima bali dalili za nguvu. Hekima ni sawa, lakini ifatane na dalili za nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima ni sahihi kuwa nayo, lakini iambatane na dalili za nguvu za Mungu, maana nguvu za Mungu ndio zinaletaga majibu. Watakatifu, nguvu za Mungu zina akili kuliko mwanadamu. Nguvu zina akili kuliko mwanadamu. Kwa hiyo zikiwepo, you can address the power of God, but you cannot address God. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo unaandika, unaweza ukaziamrisha nguvu za Mungu, lakini huwezi kumwamrisha Mungu. Kwa hiyo nguvu zikiwepo, kama ulivyoona wakati tuna worship, nguvu za vile unaweza kuziaddress, ukaziambia fanya 1, 2 na 3. Ninaomba ukae kwenye kizazi changu. Amina. Ninaomba ukae kwenye macho yangu. Ninaomba usafishe hivi. Ndio maana wakati tunaendelea kuworship nikamwambia it is time to tell God about restoration. Nataka kurejezewa. Amina. Amina watakatifu. Mtakatifu, nataka ukirudi leo nyumbani ukamwambie Mungu, ninauponda moyo wangu ndio naumimina. Kuna watu wanamimina moyo haumiminiki kwa sababu moyo umembeba mama, umembeba baba. Moyo umebeba marafiki, umebeba wadeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukimimina moyo mbele za Mungu wanamiminika na wadeni wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimimina moyo mbele za Mungu wanamiminika yule ambaye unataka ufanikiwe, umuonyeshe kwamba umeweza. Kwa hiyo Mungu apokei moyo hivyo. Biblia inasema dhabihu za Mungu, the sacrifice of God is a broken heart, a humble humility spirit. Bwana Yesu asifiwe. Roho ambayo imepondeka ikimiminika mbele za Mungu. Nitakusomea maombi ya Farisayo hapa na ya mtoza ushuru. Alafu utamuona Farisayo alivyoomba. Anasema nashukuru kwa sababu mimi nasali ada. Madhabahu yetu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yetu iko tofauti. Kuna mtu alikuwa anaongea hapa anasema my prophet is better than yours. Wamemloga, wamemuumiza, kaondoka, asali tena. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hatutakiwi kujisifia vinavyoonekana, la sivyo Mungu ataviondoa. If your prophet is better than someone else's prophet, Mungu atakuondoa hapo ili ujue kwamba huyo prophet pasipo yeye kuwepo Mungu ataendelea kukusaidia. Amina. Kuna kauli tunatakiwa kuwa nazo makini. Hata madhabahuni tunasimama tunaongea na kushukuru Mungu kwa sababu mimi niko hai, wengine wako kitandani. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi kauli tunadhani kwamba ni unyenyekevu, lakini tunaonyesha kwamba tuko tumesimama hapa, alafu tunataka tu fix mule ndani tumuonyeshe kama ni Mungu ametusaidia. Kumbe we are trying to show that we are very proud. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuwa humble, kuna maneno utakuwa unaya neutralize uyatamki.
Bwana Yesu asifiwe. Humbleness, kuna maneno inayadelete. Huwezi ukatamka kila neno, huwezi ukaongea na kila mtu, huwezi ukafika kila sehemu, kwa sababu you are humble enough to obey God even when it hurts you. Amina. Una unyenyekevu wa kutosha kumtii Mungu hata pale ambapo inakuumiza, unasema nitatii, sitatoka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Mambo ya Nyakati sura ya 12, andiko sijataja, unataka kusoma wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, sikiliza, watu wakikonfirm kwamba wewe ni mnyenyekevu watayasaidia maono yako kuinuka. Watu wakikonfirm na kujiridhisha kwamba wewe sio mnyenyekevu watashirikiana kuyakandamiza maono yako. Amina. Watu wakikonfirm kwamba you are not humble, unataka uinuke, tena sio kuinuka ili uwatishie. No, unataka kuinuka kwa manufaa yako peke yako. Lakini watu wakikujua kwamba you are not humble, wanakusanyika ulimwengu wa mwili na roho ili wakushushe. Alafu wakijua you are humble, watu watashikamana. Anachoenda kukisoma mstari wa 17 na 18, watu walishikamana kumtawaza Daudi awe mfalme kwa sababu walimuona is humble. Amina. Kuna watu wanapingana na maisha yako ama maisha ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wanapingana naye kwa sababu gani? Wanajua kabisa huyu sio mnyenyekevu. Haujawahi kusikia watu wanaongea wanasema, huyu mtu akipata hela huyu, au akipata hela hatutakaa. Huyu akipata hela hatutakaa. Kwa sababu gani? Wamepiga picha yake akiwa hana, jinsi alivyo, jinsi alivyojaa majivuno, jinsi alivyojaa self-centeredness. Kwa hiyo wanashirikiana hata kwa maneno, watu wanaweza kushirikiana kukushusha. Wakasema huyu hainuki mpaka kufa, huyu hawezi kufanya hivi mpaka kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameona kiburi ndani yake. Lakini Mungu akitaka kukuinua anaanza kukiondoa kiburi, alafu yeye anatamka, anasema atainuka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaanza kudeclare kwamba atainuka. Anasema kwamba huyu atainuka kwa sababu gani? Nimempitisha kwenye darasa ambalo nimelihakiki linaitwa unyenyekevu. Mungu akakupitisha hilo darasa kwa jina la Yesu. Naona kuna watu baadhi yetu wanakaribia kugraduate kwenye darasa lao ili waketishwe panapo nafasi. Mungu amelileta hili somo kwa wakati kabisa. Anataka kukuketisha panapo nafasi. Anataka kukuinua, akutoe katika sehemu yenye madhalilisho, akuweke sehemu ya kuheshimiwa. Mtakatifu, pasipo unyenyekevu huwezi kuacha visasi. Amina. Amina. Mtu mwenye kiburi akikosewa lazima alipe kisasi ili aonekane kwamba hajashindwa. Lakini mtu mwenye unyenyekevu ana moyo na wakusamehe na kuachilia, wa kusema kwamba Mungu atanilipia, because they are humble enough to trust God for revenge. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wako wanyenyekevu vya kutosha kwa kumwachia Mungu visasi, wakasema Mungu utanilipia, wamenishusha sana, lakini hapa nilipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna position ukiwekwa visasi vinakuwa necessary. Amina. Yusuf alichofanyiwa na mke wa Potifa, angekuwa ni mtu wa kawaida, Bwana Yesu asifiwe, angekuwa ni mtu ambaye hakuandaliwa na Mungu, akishakaa kuwa yule waziri pale, ni kumfunga vizuri sana Potifa na mke wake. Hata kama sio kuwafunga gerezani, lakini kuwaondolea alawansi zao zote, maana yeye alikuwa last in command. Farao alikuwa Farao tu kwa sababu ya kukaa kwenye kiti. Yeye alikuwa anaweza yote, lakini nafasi aliyoinuliwa ilikuwa inafanya visasi kuwa necessary. Na muomba Mungu akakuinue nafasi ambayo visasi vyote vitakuwa necessary. Ukigeuka nyuma ukaangalia waliokuwa wakikurudisha nyuma na hatua ambazo wamepambana kweli kuziachieve, hazifikii hatua ambayo umeachieve once. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wewe unazijua position. Kuna position ukikaa unajua kabisa hapa nilipo, indeed I am Joseph. Sina haja na mke wa Potifa. Sina haja na yule aliyenifunga, sina haja na kaka zangu walionitia kwenye shimo, sina haja nao, wakija nitawasaidia. Hatua niliyopiga haiwezi, ni matchless na kile walichofanya. Hiyo ndio humbleness. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Natamka Roho Mtakatifu akakuinue kwa jina la Yesu. Nasikia hili neno tena, kuna watu wanaenda kupata appointment zao mbili kwa jina la Yesu. Very powerful appointment ikawe kwako kwa jina la Yesu. Na naona appointment mbili, naona watu wanatoka pale afu bahasha mbili zinawaka, watu wanazidaka. Naomba ikawe kwako kwa jina la Yesu. Naomba yoyote anayezuia, malaika huyo aliyeshuka wa vita akawapangue, ukapate kitu chako kwa jina la Yesu. Hii haikuwa sehemu ya somo, lakini nakisikia Hicho kitu natamka kwa damu ya Yesu, anga lako litibuke na unachokivuta wewe kikawe sumu kali kwa shetani, asikae karibu yako kwa jina la Yesu. Ukapate Mungu alichokusudia kwa damu ya Yesu, ukakipate Mungu alichokusudia kwa damu ya Yesu. Nasikia Mungu ananiambia season ya mtu imefika. Amina. Ndio maana ameleta hili somo. Mungu ananiambia nikwambie, utaomba kama kichaa. Ofisi atakayokwenda kukuingiza utakuwa unaomba kama umechanganyikiwa. Watakatifu, kuna watu mpo katikati yetu, mtaingia kwenye ofisi, haya maneno utayakumbuka. Utakuwa unaomba mpaka unasikia mishipa ya kichwa inasimama, kwa sababu sehemu uliyoingia Mungu amekuamini. The dimension of evil iliyo katika ile ofisi ni kubwa, na Mungu anajua kabisa kwamba huyu nimemwamini na nimemwandaa, nimemtoa mbali, na hapa ninapompeleka ni mbali na ni pakubwa, watu wengi wanapatamani, lakini ameamini misuli yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye nimekufundisha miaka 2 sasa tunaenda, Bwana Yesu apewe sifa, ambaye Mungu ameandaa mbavu zako, umefunga hapa tatu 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 za mwisho wa mwezi, siku hizi zote ukija na wewe ukapigwa mishale hii ya kinyonge, nitakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akakusaidia ukasimame kweli kweli, na muona mtu anaingia kwenye ofisi yenye ushindani, utashinda kwa jina la Yesu.
Adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu. Mungu wa baba zetu na aitazame neno hili na kulikemea.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa jemedari kweli kweli, lakini waliomfuata walikuwa majemedari kweli kweli, na walikuwa wamekusanyika. Biblia inasema walikuwa ni wengi kama mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Majemedari wanaoongelewa hapo ni wametoka kabila la Gadi, wamekusanyana kabila zote 12, na Mungu amempinga Sauli kwa sababu ya kiburi, anamuinua Daudi kwa sababu ya unyenyekevu. Kwa hiyo Daudi anatoka kwenye pango la Adulamu, na akiangalia mbele yake kuna majemedari ambao hawezi akawafanya kitu. Kwa hiyo anatoa tu kauli, anasema jamani, moyo wangu hauna udhalimu, kama mnakuja kwa wema njooni, lakini kama mnakuja kunikamata kwa ajili ya Sauli, Mungu alikemea hili jambo. Utafika hatua watakao kusaidia mpaka utakuwa unawasuspect. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeumizwa sana, akitokea mtu ambaye yupo kind anataka kukusaidia, unaanza kujiuliza who sent you? Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona hiyo hali? Unasema nani kakutuma? Nani kakutuma? Kuna watu mtapewa favor mpaka itafika hatua utakuwa unalala unafungua jicho unasema nani kawatuma wale, lakini inaanza na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watalibeba kusudi lililo ndani yako kama ukinyenyekea. Kuna watu wameandaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia historia ya Zambia ya huyo rais aliyeingia madarakani hapa juzi, utaona kuna kitu very interesting. Huyo mtu alikuwa ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni muombaji na akapitia pagumu sana. Kuna siku akapigishwa magoti na kiongozi aliyepita. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna askari akawa anamchachafya sana, wakamtupa gerezani, akakutana na mtu kule asiyemjua, akawa mtetezi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kusudi la Mungu ndani yako, destiny helpers watatoka kila sehemu. Amina. Destiny helpers watatoka kila sehemu. Alipotoka gerezani ni nini amefanya? Amemchukua yule mfungwa, amemwingiza kwenye training ya bodyguard. Yule mfungwa ndio bodyguard wake. Fuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, na moja katika wale maaskari waliokuwa wakimchachafia, is a true story, ndio rais aliyopo saizi. Ni Zambia ama ni Malawi? Zambia, Hakainde Hichilema. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu ambaye alikuwa anamchachafia amempigia saluti. Amempigia saluti kwa sababu gani? Kipindi chote alichokuwa anapita, he knew it was a transition. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye ukuu wake, lakini fuatilia, amekuwa mnyenyekevu, na kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu, Mungu amemwinulia mtu wa kumdaka gerezani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akainua mtu ambaye anamwambia, na wewe nyenyekea, mtetee huyu mfungwa, I will make you a diplomat. Siamini. Anakwambia mtetee, nitakufanya diplomat. Unasema kwa kesi yangu siamini. Bwana Yesu apewe sifa. Yule aliyekuwa akimtetea gerezani ndio bodyguard wake leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana formula za kuwainua watu. Kama hautataka kunyenyekea, manake umekataa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakubali isolation. Kuna watu mpo hapa na mnataka Mungu awainue, lakini hamtaki. Unataka uwe celebrated kipindi cha kujifunza, unataka kuwa celebrated kipindi pia cha kukaa kwenye enzi. No, ukiwa kwenye kujifunza lazima utakuwa rejected ili uje kuwa celebrated. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kucelebrate wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kucelebrate maisha yako, waandike vitabu juu ya maisha yako. Lazima ukubali isolation chamber. Lazima ukubali sehemu ambayo Mungu atatulia na wewe wawili. Hakuna rafiki atakaye kusindikiza. Kuna mtu humu ameambiwa funga siku 7 kaa kanisani, unasema nani atanisindikiza? Bwana Yesu asifiwe. Masai wetu yupo hapa.
Amina. Yes, njoo kaa hapa. Njoo kaa, mwambie Mungu ninahitaji kukaa nikusikie ni nini unasema. Tutakuja, tutakesha na wewe, tutaomba na wewe, tutasaidia maono yako tukiona kwamba ndani yake yamebeba unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maono ya mwenye kiburi, kuna mtu anasema akipata fedha hawataona. Watu wakishasikia kwamba ukipata fedha wataona, watu wanahakikisha uipate hiyo fedha, na kama ukiipata unaipata kidogo kidogo, ili isifikie ile hatua ya wataona. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 5:3. Mathayo 5:3. Wa maskini wanaoongelewa hapo kwenye Biblia ya Kiingereza inasema the humble. Msomaji wangu nisomee kwenye Biblia ya Kiswahili alafu nenda kwenye Amplified pia. Mathayo 5 mstari wa 3.
Mathayo 5:3 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, maana wafalme wa mbinguni ni wao. Niende kwenye Amplified.
Blessed the poor in the spirit, for there is the kingdom of heaven.
Kuna King James nadhani nasema blessed are the humble in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Blessed are those who are humble in spirit. Mtakatifu, unyenyekevu hauko nje. Nadhani kuna watu umewasikia wanajiita humble na wakisalimia wanafanya hivi, lakini deep inside they are not humble. Moja ya tabia ya mtu aliye humble ni kuachilia vitu. Moja ya tabia ya mtu aliye humble ni kuwa msikivu. The humble can listen. Proud people are not ready to listen. Bwana Yesu asifiwe. Wenye majivuno hawako tayari kusikiliza. Dhambi ya kwanza iliyomwangusha shetani ni kwa sababu alikuwa na kiburi. Shetani alijivuna, hakuwa tayari kusikiliza. Aliupima uongozi wa Mungu akaona anaweza kuuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametubu, alikuwa ni agent wa shetani kwa miaka 18, amefanya vitu vingi vibaya sana. Sasa katika toba yake anaeleza jinsi shetani alivyo, yeye amemuona. Alionyeshwa ufunuo wa shetani kwamba alipokuwa anakaa shetani alikuwa ni kiunganishi kati ya Mungu na malaika. Kwa hiyo malaika hawakuwa na access ya kumuona Mungu muda wote. The only access they had to see God is through Satan. Kwa hiyo alikuwa anakaa katikati ya Mungu na malaika akigawa utukufu kutoka kwa malaika kuja kwa Mungu na akitoa nguvu kutoka kwa Mungu kuja kwa malaika. Hapo akazani anaweza kuongoza uongozi wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kutaka kujaribu kuudondosha ule uongozi, aliupima akaona anauweza, na hicho ndicho kiburi kilichomshusha. Isaya 13:13 na 14 inasema, nitapaa kuliko vimo vya anga, nitaketi pale anapoketi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu hawaachi wakainuka, na kuna watu hawapati msaada kwa sababu wameinuka. Kuna watu unajua kabisa wako kwenye position ya kukusaidia, lakini huko tayari kuwatafuta. Hicho ni kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na kanisa, najua hicho kipo kwa wengi. Amina. Kuna watu unajua ukiwatafuta, the only time utakuwa embarrassed ni pale watakapojua hali yako ya sasa hizi, kwamba sasa hizi vipi? Unaambia bwana, nilikuwa kwenye ajira lakini nimetoka mara moja. Sasa katika kutafuta nimeona nikutafute na wewe. Kuna watakatifu wanaomba, wanalia kanisani, wanapiga magoti, wanabubujika na wanaimba na praise. Bwana Yesu asifiwe. Wanaimba ama wanatumikia madhabahu, lakini hawako tayari kushuka kumtafuta mmoja ya watu ambao unajua they are in a position to help me. Bwana Yesu asifiwe. Naposema watu walio kwenye position ya kukusaidia, kuna wale umekonfirm ambao wanatumia labda vipawa vyako kinyume na wewe, siongelei hawa. Naongelea kuna watu ambao unajua kabisa ukienda ukatamka kwamba I need this help, wako katika position ya kukusaidia, lakini you are not ready to do that because of pride. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kiburi la mwanadamu liko hivi. Kiburi mtakatifu kinaondolewa kila siku, maana kila mmoja, hata unayemwona mnyenyekevu mpaka mwisho, anacho kidogo cha mbali. Amina. Nasema hata unayemwona mnyenyekevu sana ana kiburi chake cha mwishoni. Mfano, Bwana Yesu apewe sifa. Mfano, kuna mtu upo hapa ni mnyenyekevu sana, lakini kuna namna ukikaa mwenyewe unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, ukikaa wewe mwenyewe unafanya, na kuna jina unajiita watu wengine hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unajiita lile jina? Limevaliwa na karakta fulani ambaye ana sifa fulani nzuri. Kwa hiyo labda ukiwa wewe mwenyewe bafuni unafanya, hakuna anayekuona. Hicho ni kiburi, kinaitwa private kiburi cha ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiburi cha huku nje mpaka watu wanajua kabisa bwana huyu hana pesa lakini ana kiburi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiburi kipo hivi, unavyozidi kuomba na kuyield mbele za Mungu, na ndio maana somo linaitwa mikononi mwa mfinyanzi. Unavyozidi kunyenyekea mbele za Mungu, nikueleze kitu juu ya kiburi cha chumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, ukiona umefanya vizuri, nenda kajisifie mwenyewe ndani. Maana yake Mungu anajua kiburi hakiwezi kutoka chote. Ukikaa ndani mwenyewe unasema, aisee, leo ilikuwa ni hatari. Wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kiburi cha kutaka feedback kwa watu. Bwana, pale nilifanyaje? Watu wanambia aisee, pale ni hatari. Maana yake una kiburi kati yako wewe na yule mtu mmoja ambaye unauliza feedback kama ulikuwa hatari leo ama la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitoka hapo kuna namna unakaa mwenyewe unafanya mguu hivi. Pa, pa, pa. Watu si wanajua mimi siharibugi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siharibu, nikikaa popote lazima pakae sawa. Alafu kuna mmoja anakusifia anakuambia wewe ufeligi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu afeli. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na mentor ambaye anajielewa, hakusifii hata mara moja ukifanya vizuri. Kwa sababu anajua baada ya kukusifia ndio pale ambapo unaenda kufanya vibaya. Wengi wameharibu kile kizuri walichokifanya walipojaribu kumaintain. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tuko hapa tumeharibu kile kizuri ambacho tulikifanya. Wakishakwambia you did the best, that day was the best, that was the best presentation. Siku ile ulivyovaa ndio ulivaa vizuri kuliko siku yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki zangu siwezi kuwataja kabila, lakini nikiwataja sauti utawajua. Ukiwaambia umependeza wanakuambia hujaniona jana. Jana ilikuwa baraa. Bwana Yesu asifiwe. Ukute jana alishinda ndani ya kupendeza kama hiyo siku, lakini kwa sababu hicho kitu kipo tayari atakwambia hukuniona lini? Hukuniona jana. Jana ilikuwa baraa. Sasa kiburi cha namna hiyo, na Mungu akitaka kukutumia lazima ataanza kukuvunja ndani. Mtakatifu, moyo haumiminiki ukiwa haujavunjika. Na ndio maana anasema the code ni moyo uliovunjika na kupondeka. Mungu akiona moyo uliovunjika ambao uko tayari kuachilia, kuna kipindi Mungu anaangalia unachagua nini ili upate uwepo wake. Kuna kipindi utaachilia victory za kibinadamu ili umpate Mungu. Watakatifu iko hivyo. Kuna kipindi kushinda kibinadamu inakuwa haina maana, lakini ukishinda watoto wako wanaangalia, hapa mama imekuwaje, amekubali kushindwa, hapa huyu fulani amekubalije kushindwa. Lakini deep inside unajua nimekubali kushindwa sio kwa sababu nimeshindwa, lakini haki iko upande wangu, ila I am doing this for the relationship I have with God. Nimeachilia kwa sababu ya uhusiano wangu na Mungu wangu. Kwa hiyo unamwambia fulani, sitaendelea kushindana na wewe, umesema ni haki yako, chukua hii hela isitutenganishe. Kama ni fedha unamwambia chukua hii fedha, lakini unajua kabisa haki iko kwangu, na ukiondoka hautamki yale maneno kwamba utaona. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi kuna watu hawatagaona. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona kuna mtu toka amempiga baba yake anaendelea kufanikiwa tu? Anafanikiwa, pesa anaipata, maisha yanakaa vizuri, lakini Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule mzee alipopigwa hakujibu neno. Amina, hakujibu neno kwa sababu umri wake na vitu alivyovipata kutokana na ule umri na information alionayo, anajua hakuna haja ya kushindana. Kutokea pale anaanza kumwombea kijana rehema. Bwana Yesu asifiwe. So information can be the source of humbleness. Information. Baada ya kutoka kwenye hili somo utaanza kuona mapungufu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiburi kipo hivyo, nasema mi sipendagi kujisema tu. Amina, ila nimeshatembea nchi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kiburi kama viburi vingine. Amina. Sipenda kusema mambo yangu, lakini Uturuki huku, Uturuki wapi wapi, yani Scandinavian zote nishazivuruga. Ila tu ni vile kwamba hatupendagi kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho pia ni kiburi. Amina. Hicho pia ni kiburi. Kuna namna Yesu aliishi kama mtu ambaye hayupo lakini yupo. Na ndivyo Kristo anavyotaka wadhifa wetu ukasomwe na watu. Kuna kiburi cha kusema sitaki kujionyesha lakini nina kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana mara saba ya hicho lakini hawaongei na wako hapo katikati. Nataka nikwambie hicho cha kusema nimeshayavuruga mataifa lakini sipendi kujionyesha ni kiburi. Kwa hiyo Mungu akitaka kukutumia anaanza kuchomoa hiyo mishale, maana hiyo ni mishale yenye kutu, hiyo ni misumari yenye kutu. Anachomoa kiburi ulichotoka nacho Uturuki, anachomoa kiburi chako cha Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mishale anaiondoa ondoa. God is good all the times. Hamjai kuona hivyo kwenye vikao? Unasema yani, unajua kwa sababu siku hizi tumeokoka, kwa hiyo hatusemi semi, lakini ongelea Korea, unapoongelea Ujerumani, unaongelea Turki, tena hapo Turki. Sasa mambo kama haya hatufunui kwa watu, sawa?
Kwa sababu ni yani you have to be humble. Nikwambie mtakatifu, huyo ndio mwenye kiburi sasa kuliko hata yule anayejionyesha. Kwa hiyo mtakatifu, kiburi kinakuwa dealt with in prayer. Prayer inatengeneza hot atmosphere kwenye mataifa uliotembea. Bwana Yesu apewe sifa. Uyaone kwamba sio yote ni shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mpo hapa mmeshatembea mataifa. Nataka nikwambie mataifa uliotembea, it was just visitation. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mataifa Mungu anataka uende, ila anaangalia mdomo wako, maana mdomo ndio una reveal kilicho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anajua bado kuna misumari, nichomoe kwanza msumari wake wa Ujerumani ni utupe pembeni, maana kwenye kila shuhuda umeibadilisha mpaka jina umeita Germany. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anakutengeneza kwanza ili atakapokupeleka mataifa ubebe ushuhuda wa Mungu. Watakatifu, kuna watu wamebeba ushuhuda wa Mungu wameutoa pembeni baada ya baraka kuja. Amina. Alafu kuna watu walikuwa wanaimba nyimbo za rohoni wameziacha, sasa hizi wanaimba ushuhuda. Ukiwa rohoni unaweza kuelewa, lakini ukiwa ni shabiki wake huwezi kuelewa. Mwanzoni alikuwa akiimba anakupeleka sehemu za siri za Mungu, unaweza ukaingia kwenye the secret place of God ukaworship, lakini sasa hizi anaanza kuimba ushuhuda. Anapoanza kuimba ushuhuda ni kwa sababu pride imeingia. Nilikuwa mifupa wakaniacha, lakini leo Bwana ameniinua, amenipa na usafiri. That is testimony. We are not called for our testimony, we are called for the testimony of God. Gospel is a testimony of God, not your testimony. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona mtu anajitambulisha mpaka watu wanaomsikiliza wanaanza kuboreka, eh? Kwamba namshukuru Mungu, mwanamke mzuri kuliko wote aliopo hapa ndio mke wangu. Hebu punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Yani hiyo ndio kielelezo kwamba wewe hutakiwi kupewa nafasi ya kuongea. Watakatifu, kuna watu wanakudisqualify kwa introduction. Amina. Kuna watu wanakudisqualify kwa introduction. Watu ambao wameshaandaliwa, akifika akiambiwa ajitambulishe, anasimama anasema Yusto Ndonde, CPA holder, University of Leeds. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wanatokea pale watatu wanasema tunaitafuta hii university, tunatafuta mtu mwenye CPA ya Leeds sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndo tunayemtafuta. Yule ambaye ametambulisha mke, amesema mwanamke mzuri kuliko wote aliyopo hapa. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hapa ningeweza kuwafunulia na mshono, ilibidi nife, lakini Mungu ameniokoa, amenitoa. Kwa hiyo nikisimama siwezi kutumia dakika mbili. Hebu nifungulie Zaburi. Huyo apewi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo apewi nafasi. Umepewa kujitambulisha, umemwambia msomaji asifungue Zaburi kama nani. Na wafundisha watakatifu tusiende makanisa mengine mkaibisha, tumetokea YADAH. Bwana Yesu asifiwe. Yes, a church of statue. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie. Humbleness inaweza kuonekana wakati wa introduction. Humbleness inaweza kuonekana kipindi watu wamekuset on panic. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya panic, vile ambavyo unajibu, watu wanajua this is a humble man, this is a proud man. Na mwenye kiburi apingwagi na shetani. Mwenye kiburi anapingwa na Mungu. Ukipingwa na Mungu, falme zote za giza zinajiunga na Mungu, zinakupinga pamoja naye. Kwa hiyo Mungu akikupinga, ana snap tu kidole pa, anajua, anasema jamani, giza huyo miss hayuko upande wangu. Unapigwa na sukari, unapigwa na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Unapigwa na kipanda uso. Kwa hiyo unashangaa kuna mtu anauma magonjwa, likitoka moja linakuja lingine linatoka. Ni kwa sababu anapigana nani? Anapigana na Mungu. God is good all the times. Watakatifu, tunaenda kuomba humbleness kwa mioyo yetu yote. Biblia inasema asiye na hekima aombe aongezewe. Kama unaweza kuomba hekima, unaweza kuomba unyenyekevu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 14. Naomba ukayangalie maombi yako hapo pia. Luka 18:10 mpaka 14.
Luka 18 mstari wa 10.
Pandisha sauti.
Luka 18:10 mpaka 14. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Tusimame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hayo maombi simple, kwamba nakushukuru Mungu kwa sababu mimi sio kama kina fulani. Tumesoma nao high school, sasa hizi wanavuta bangi, lakini mimi niko YADAH, nimesimama kwenye msalaba mweusi, naomba unirehemu Bwana. Muda huu nilikuwa naweza kuwa nafanya mambo mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Na wanaowapoteza wenzao ni wale pia wanaosimama mbele kuongoza. Kuna mtu anaweza akasimama mbele akasema, tuko mahali hapa Bwana, tumeacha mziki, sikia mziki upande wa pili, sisi hatupo huko, tuko hapa. Ukitoka hapa na wewe unabeba yayo maombi ya uongo, unafika nyumbani kwako unamwambia Mungu, muda huu nilikuwa naweza kulala, lakini nimeamua kuomba. Ulikuwa na uhakika gani kama ukilala utaamka? Hayo ndio maombi ya Kifarisayo, na kanisa limeshaomba kwamba Mungu, nimefunga mara mbili kwa juma. Huyu Farisayo alikuwa anaongea, anasema nafunga mara mbili kwa juma, maana yake amejihesabia haki kwa funga zake, maana funga zimeleta expression mpaka ya mwilini nje. Anasema Mungu nakushukuru kwa maana watoto wangu sio kama watoto wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru kwa sababu ya kitu fulani na fulani, alafu ndani ya maombi unafanya comparison ulivyokuwa una adabu ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akusaidie mtakatifu. Tukiwa kwenye maombi tuwe spiritual kweli wewe. You can commit sin inside prayer. If you are not careful, unaweza ukatenda dhambi ndani ya maombi mule mule. Ukaanza mule mule ndani ya maombi ukaanza kutenda dhambi. Bwana, ninaachilia neema yako kwa watoto wangu. Watoto wangu wako tofauti na watoto wa wengine. Ninakushukuru kwa neema ulioweka kwao. Wakinaidi hawapo kama wa kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neema imetembea muda mwingi sana kwa watu wale wale kwa sababu ya maarifa. Lakini kumbe neema ilikusudiwa iwe ya watu wengi sana. Kuna watu Mungu sasa hizi anachukua watu kutoka mataifa ya nje kuja kuwaokoa hapa, kwa sababu waliookoka hapa wanasema huyu siwezi kumfuata nikamuongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu siwezi nikaongea naye, huyu siwezi nikamhubiri. Kuna watu umekuwa pushed kuomba nao, lakini kwa sababu ya kiwango cha pride kilicho ndani yako unasema akinishushua itakuwaje? Bwana Yesu apewe sifa. Malizia hayo maandiko.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote.
Yes.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Umeona huyo mtu? Yes.
Nawaambia, huyo alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana yeye ajikwezaye atadhiliwa, naye aidhilie atakwezwa.
Maana ya hayo maneno ni kwamba kila atakayejishusha atakwezwa na kila atakayejikweza atashushwa. Watakatifu, tumekuwa na haya maombi ya kumwambia Mungu, Mungu ninatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuiombea zaka ni tofauti na kumkumbusha kwamba unaitoa. Kuiombea zaka unamwambia Mungu zaka ya tarehe 28 mwezi wa 4 ikanene juu ya maisha yangu. Lakini kuna yale maombi unaambia Mungu, mimi natoa zaka. Najua pale pale kanisani kuna watu hawatoi. Bwana, ninaachilia neema kwangu. Ninaomba neema yako wakumbuke hawa wezi walozi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapomkumbusha Mungu ni kama awakumbushe kwa sababu awakumbuke kwa ajili ya siku ya kuwachapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, hayo maombi hayakufikishi popote, lakini kuna maombi yanaitwa yielded prayers. Maombi ya kujikataa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kwenda kukaa mbali ukamwambia Mungu niwie radhi, ninajua sifanyi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ibada mnayoifanya hapa YADAH ambayo unaiona inakuwa powerful sana, nikiingia ndani naiombea toba. Nakupa hiyo kama siri, ipokee. Naiombea toba kwa sababu gani? Sijaifanya kwa kiwango cha damu ya Yesu. Watakatifu, kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu sasa hizi ilibidi niwe natembea hapa angani. Amina. Kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu ni kikubwa, huwezi kukifikia. Huwezi kukifikia kama hauna toba. Kwa hiyo kila ibada namwambia Mungu naomba toba, kila ibada ikazidi kiwango. Nimeatoa maneno maana, Bwana Yesu asifiwe. Nimemsikia mwalimu anaomba, anasema tunaomba toba pale ambapo tulifanya chini ya kiwango. Ukiangalia ile ibada mtumishi huko chini, Bwana Yesu asifiwe, unasema hii ambayo imeniangusha mpaka mimi, Bwana, huyu mtu anaiombea toba kwamba iko chini ya kiwango. Ukirudi YADAH, Biblia inasema chuma kinanoa nini? Chuma kinanoa chuma. Ombea toba mambo ambayo umeyafanya chini ya kiwango alichokusudia Mungu. Watakatifu, mkioteshwa Tanzania kwenye maono mnaionaje? Unaionaje imechakaa hivi? Kuna kiwango cha Tanzania ambacho Yesu anakikusudia. You see a very great Tanzania inside your dreams. Labda kama hujai kuota, unasema niliota magorofa marefu lakini ni hapa hapa Tanzania. Nikamwota mzee fulani kama bado kijana, Bwana Yesu asifiwe. Nikajiota na mimi flat Tommy, ukijiangalia unajiona, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiwango Mungu anakiona kule. Sijasema kwamba vitambi haviko kwenye kiwango cha damu ya Yesu. Nachosema kuna kiwango Mungu anakifikiria ambacho kule kila kitu ni bora na kila kitu kipo tofauti. Watakatifu, ingia kwenye maombi ya kuupgrade maisha yako kupitia damu ya Yesu.
Kila unachokifanya mwambie Mungu, yamkini sijakifanya ulivyokusudia. Somo nililofundisha labda sio kwa kiwango ulichokusudia. Kuna vitu unafanya, unavyoilea familia yako, unavyowalea watoto wako, unavyoishi na ndugu zako, unamwambia Yesu, yamkini sijafanya kwa kiwango kilicho ndani ya damu ya Yesu, uniwie radhi mimi ambaye nina mapungufu. Nina mtakatifu. Mungu anaposhusha kitu ndani yako anashusha na perfection, alafu mortality, ubinadamu ndio unapunguza ile perfection. Unavyoendelea kukiombea toba, Mungu anapunguza mortality, analeta perfection ya kimungu. Ndio maana kuna watu wakideliver message, wakideliver kitu, unasema this was really powerful, kwa sababu kila siku Mungu anawapandisha kiwango. Mungu akapandisha kiwango chako cha kulea watoto wako kwa damu ya Yesu. Mungu akapandishe hadhi ndoa yako. Mungu akapandishe hadhi maisha yako. Mungu akapandishe hadhi kila unachokifanya, maana ndio ahadi ya kututoa utukufu mpaka utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatoka kulipa ada kwa wakati, unamwambia Yesu, ninaomba toba kwa damu yako kwa kufanya chochote nilichokifanya chini ya kiwango. Yamkini walikuwa wanatakiwa kusoma IST watoto wangu. Yamkini walikuwa wanatakiwa kusoma abroad. Mungu akiona kwa moyo huu nimempa milioni 5, amewalipia ada na bado anaomba toba, mwakani atawalipia shule ya milioni 18. Kwa sababu hata akiwalipia haitakuwa ndio point ya kuongelea saluni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ukifika saluni, it's all about you. Ndani ya maombi it is all about you. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako, diary yako, ipitie diary yako, it is all about you. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ya kusaidia wajane na yatima mpaka YADAH iseme kwamba jamani tuna msaada wa wajane yatima, unasema Mungu asante, nilikuwa na hiyo ndoto. Pole we. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika malengo yako ya mwaka, kuna malengo ya mtu mwingine yatatimia kupitia malengo yako. Hiyo ndio hatua ya humbleness. Katika goals ulizoziweka tatu za huu mwaka, kuna watu wangapi watakwamuka kimaisha kupitia goals zako? Bwana Yesu asifiwe. Humbleness ni kuwaweka wengine mbele, kujiacha wewe nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Luka 10, 11, 12. Samani Wagalatia 5, 22 na 23. Wagalatia 5, 22 na 23. Msomaji wangu kimbia.
Wagalatia 5:22 na 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, katika hivyo vilivyoorodheshwa kwenye matunda ya rohoni, hauoni kitu kinaitwa unyenyekevu kikiandikwa. Ni kwa sababu gani? Hivyo vyote ndio vinauzaa unyenyekevu. Kwa hiyo ukiwa na unyenyekevu una hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Upole, utu wema, usikivu, kiasi. Ukiwa na kiasi utawafikiria na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi uliopo mahali hapa, kama hautafunzwa unyenyekevu mapema, unaweza ukafika hatua kama Mungu hataachilia love kwa watoto, kuna vitu vizuri ukivipata unaona viishie njiani. Bwana Yesu asifiwe. Viishie huko huko ule mwenyewe ukimalize, lakini humbleness inawafikiria wengine. Na mzazi akiwa hana humbleness, mtoto hawezi kupata humbleness. Kuna watu watoto wenu hamjajua kama wanawaangalia macho ya makini sana. Baba akapiga magoti analia hivi, baba yuko anaomba, baba kuna mtu mwingine anamuita baba anamwomba. Watoto wana adapt hichi kitu. Kuna siku wakati huwezi kuwasimamia, watatafuta imani yako kwa jina la Yesu. Watasema we saw our mother praying tulivyokuwa wadogo. Tumekuwa na haya maneno tunasema niko hapa nilipo because of my praying mother. Je, generation hii tunavyoenda, watoto wetu watakuja kusema hicho kitu? Ni watoto wangapi watasema kwamba I am here because of my praying mother? Ni wachache sana, lakini wengi watasema I am here because of my useless mother. Sikujua kama kufanya hivi ni vibaya, lakini nilimuona mama anafanya, nilimuona mama anakunywa pombe, nilikuwa namuona mama anatoa moshi mdomoni, na mimi siku ya kwanza nikajaribu na nikaingia kwenye addiction. Kuna watoto watakuja kukiri, watasema nilikuwa nikikua namuona mama anapigana, nimepigana mara moja, nimepoteza meno. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka tukaanze kuandaa watoto kwa unyenyekevu. Tukaanze kuandaa maisha yetu kwa unyenyekevu, watu wakajue kabisa you have to be humble. Mpaka ukimjibu mtu ambaye ni mdogo ambaye hawezi kukusaidia, unajibu kana kwamba amebeba future yako. Bwana Yesu asifiwe. You answer everyone with humility, humbleness. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yakobo 1:5, alafu tutamalizia Wafilipi tuingie kuomba. Yakobo 1:5.
Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, Awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Biblia inasema mtu akipungukiwa hekima, maana yake hekima inaweza kuzidi, na kuna kipindi ukikubali kwamba nina hekima tu automatically ikapungua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo unyenyekevu mtakatifu unaweza kuzidi, lakini ukianza kusifiwa sana unyenyekevu wako ukapungua. Amina. Unyenyekevu wako unaweza kuzidi na kupungua based na watu wangapi wana compliment juu ya huo unyenyekevu. Kwa hiyo ili Mungu ahakikishe unyenyekevu wako unaongezeka kila siku, kuna vitu anakuwa yuko forced kuvitoa kidogo kidogo kwenye maisha ili uingie katika kuomba unyenyekee. Tutaingia kusikia unyenyekevu wa Kristo Yesu, alafu ndio maombi yetu wote tutaenda kumwambia Yesu, tunaomba unyenyekevu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko umekuja kwa ajili ya kuombewa kupona, nikuhakikishie ulivyofika tu Mungu amekuponya kwa jina la Yesu. Umepona kwa damu ya Yesu. Wale ambao wamekuja na mizigo mizito, ibada hii ni ya tofauti. Kuna vitu umeshavitua hapo kwa jina la Yesu. Lakini Biblia inasema ulituma neno kwanza. Neno lazima litangulie. Kwa hiyo nakupeleka Wafilipi, alafu tutaomba the humbleness of Jesus. Tukipata humbleness ya Jesus, tutapata kilichokuwa ndani ya Jesus. Wafilipi 2:8 mpaka 11. Wafilipi 2:8 mpaka 11.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Yesu. Yes. Tutaenda maana Mungu akitusaidia tutaondoka na usafiri mmoja. Mungu atubariki. Mungu atuongoze. Mungu atuongoze sana. Tutafika salama kama Mungu alivyokusudia. Tutasafiri vile Mungu alivyokusudia. Mungu atatusaidia, tutaondoka wote, tutafika salama, tutashuka salama, tutasafiri na usafiri wa maana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, Mungu atusaidie tuende tupeleke watu. Lakini kwa wale ambao bado hawajalipia, ambao kuna penalty ya 50,000, ukiweza lipia alafu tutaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kanisa lipeleke watu kwenye kuomba pale. Amina. Hebu tamka maneno mazuri juu ya hili taifa, alafu pia futa lile neno ambalo watu wengi wanatamka kwamba kuna vijana wa hovyo. Hakuna mtu wa hovyo, amefanywa kuwa hovyo, lakini taifa halina kijana wa hovyo. Yule kijana anaitwa wa hovyo ni tegemeo la familia fulani. Amina. Ila tu kuna vitu wametupiwa na tunavyofikiri vinapata uhalali. Wakati unaomba mwambie Yesu, Tanzania haina kijana wa hovyo. Yes. Ramasakara. Mafuta yashuke juu ya waombezi wa taifa. Yes. Ramasakarabasikiribo. Rimo shakarabasikiribo shatarabasikiribo korea. Mafuta, mafuta, mafuta. Mafuta zaidi, zaidi. Mafuta, mafuta. Manda, manda. Mafuta yaachiwe zaidi. Manabii mko wapi? Manabii wa kweli. Manabii wa kweli. Manabii wa kweli. Manabii wa kweli. Yes. Manabii wa kweli, yes. Manabii wa kweli, yes. Yes. Mafuta yaachiwe kwenye hiyo mikono, yes. Mungu ibariki. Kuna Ajili anaachiwa kwenye mikono ya watu watatu.